Ladies and gentlemen, karibuni tena kwenye kipindi chenu pendwa cha Inuka Umiliki. Mwongoza kipindi ni mimi yule yule mama yenu, Mama JJ. Mada yetu mpya ya leo tunaenda kuongelea au tunaenda kujifunza sifa nne za wanyama wanne na ndege mmoja. Umeona eh? Kwa nini tunaenda kuongelea hizi sifa? Hizi sifa zitatusaidia sisi kuongezeka, kumiliki, kujifunza in our daily living vitu tofauti tofauti kutokana na hawa wanyama na huyu ndege mmoja. Umeona eh? Ndio maana tunaenda kuongelea hawa wanyama na ndege mmoja. Sasa nisichukue muda sana, wacha nianze na namba moja ni simba. Tunajua simba ni mfalme wa nyika, mfalme wa pori. Umeona eh? Kwa hiyo tunajua kabisa kwa nini anaitwa hivyo, kwa sababu simba cha kwanza kabisa ana ule mgurumo wake mkali mkubwa. Ule mgurumo wake unaleta sana hofu kwa wanyama wengine, hata kwa mwanadamu anaposikia kuna ule mgurumo wa simba anaenda kutafuta pa kujificha, au watu ndio tunakuwa heka heka. Umeona eh? Sasa tumeona kwamba yule yani simba anapoleta hofu anakuwa ni rahisi yeye kupata kile kitu anachokitaka. Umeona? Na kingine, sifa nyingine ya simba, tumeona simba hakubali kushindwa, especially anapokuwa kwenye mawindo yake. Umeona? Kwenye mawindo yake anaweza akapambana na nyati. Wakapambana kweli, wakapambana mpaka akaweza kumuua nyati. Alipomuua nyati ndio inakuwa sasa tayari amepata kitoweo chake. Kwa hiyo hii inatufundisha hata sisi tunapopambana ni kwa ajili ya mahitaji tunayotakia, labda ya kula, labda ya kulipa vitu vingi vingi kutokana na bili zetu. Kwa hiyo tusishindwe tunapopambana, tukae kama simba. Na simba sio muoga. Umeelewa vizuri? Hata kama anajua kuna wanyama wakubwa kama tembo au nani, lakini bado yeye amejiaminisha kwamba yeye is a king of the jungle. Umeona? Kwa hiyo kwamba na sisi au wewe tujifunze kwamba pamoja tunapokuwa, haijalishi ukubwa wa mtu, haijalishi ukubwa wa pesa wa mtu, haijalishi ukubwa wa elimu wa mtu, wewe kama wewe jiamini kwamba mimi nitaweza, mimi sishindwi, vitu kama vile, kama simba. Haogopi, hashindwi, umeelewa vizuri, anapambana, umeona, na haogopi mtu yoyote, mnyama yoyote. Haya. Kwa hiyo mimi nimemaliza. Kwa hiyo katika hizo sifa za simba tunaweza tukaelewa. Na ndio maana kuna baadhi ya nchi nyingi sana zinatumia kwenye nembo zao za bendera mnyama simba. Kwa hiyo maana naomba wao wanajiaminisha kwamba yani the falme zao hamna mtoto atakayewaingilia kirahisi, kwamba umeelewa, they are the king kwenye kila kitu, umeona eh? Na hawakubali kushindwa na so waoga, watapambana na mtu yoyote. That is the meaning. Umeona? Na kama utaweza zaidi na wewe kajiongezee kujifunza, utaona. Namba mbili nakuja, kuna mnyama anaitwa nyegere. Nyegere anaitwa honey badger. Huyu ni mnyama kwa umbo ni mdogo sana, lakini ni mnyama ambaye haogopi, kwa sababu yeye anamudu simba, anamudu nyoka, anamudu chui na wanyama wengine. Umeona? Kwa hiyo na hii sasa ikatufundishe pamoja na ule udogo ulionao ambao kwenye akili umesema mimi ni mdogo siwezi, mimi sina hiki, lakini kuwa kama nyegere, kuwa kama honey badger. Hii ndio kwa lugha ya wenzetu wanamuita hivyo. Nimejaribu kuweka hiyo lugha nyingine kwa sababu naona so watu wengi sana wanamuongelea huyu mnyama nyegere. Umeona eh? Alafu pamoja haogopi kwamba anaweza kamudu simba, hamuogopi si nyoka wala chui na wanyama wengine wengi, hawaogopi. Umeona, ana tabia ya kutokubali kudhulumiwa. Naposema kwa nini hakubali tabia ya kudhulumiwa, anakulaga muda mwingine sana asali. Kwa hiyo kwenye ile asali anapoweka kwamba anaenda kuifanya kama hiyo, anaifanya kama hiyo ya kwake. Ana tabia moja ambayo sio anaenda kujambia ile asali, kwa hiyo na kwamba wale nyuki wanakuwa wanalewa, kwa hiyo anaenda kwa anakula kidogo kidogo. Lakini mwanadamu anapoenda kuchukua ile nini, anajua kabisa kuna mtu ameenda kuchukua asali yake na atajaribu kufuatilia nani kachukua. Kwa hiyo ina maana ina tabia ambayo inaonyesha kwamba yeye hakubali kudhulumiwa. Kwa hiyo nawe usikubali kudhulumiwa. Umeona, maana kuna watu wanadhulumiwa afu wanabaki tu wanalalamika, fulani kanidhulumu. Hapana, stand up. Umeelewa? Akakupambania haki yako. Umeona, as long you have like a vithibitisho kwamba mimi nimedhulumiwa, nenda katika sehemu husika ili uweze ku hivyo. Alafu huyu mnyama haogopi, tumeshasema ni mdogo, kama hamuogopi simba, kwa nini na Nini kwamba na wewe kwamba uwe katika ile hali ya kuogopa. Na ni mnyama ambaye anaweza akaishi mazingira yoyote. Kuna muda anaweza akala majani, lakini akala asali na akala nyama. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba panapokuwa hakuna kitu kingine chochote anaweza akala hata majani. Kwa hiyo na wewe hata kama unafika kwenye sehemu ambapo kuna ujangwa, mambo yameenda mabaya, kula chochote ili maji uweze tena kurudi katika ile hali yako. Umeona? Maana kuna watu wengine kama alikuwa amezoea katika maisha fulani, maisha yale yamemshindikana, basi anazimia moyo. Hapana, kula, fanya chochote. Kama ulikuwa unapanda gari, umeuza gari, panda bajaji, huwezi kupanda panda daladala, anza mwanzo. Umenielewa? Na utarudi tena katika maisha yako yale. Kwa sababu kuna wengine wakishaporomokaga wanajifichaga kuwa kama nyegere. Umeona eh? Yeye nini anakula na majani. Umeona? Huyo ni namba 2. Namba 3, huyu ni tembo. Umeona sifa za tembo nimezipenda sana. Nitaongelea tu chache. Ya kwanza, tembo ni mnyama ambaye ni mwaminifu kwa wenzake. Umeona? Tunaonaga kama tembo wana ushirikiano eh? Tembo akifa tembo mmoja utaona kama wanahuzunika, umenielewa vizuri. Huu ni ushirikiano na umoja, umeona? Kwa hiyo wewe hata mimi tunahitaji umoja. Kuna sehemu nyingine tena zinahitaji umoja sana. Tumeona hata kuna mataifa ambayo they are very strong ni kwa sababu wana umoja. Na mataifa ambayo kila siku anakuwa anachezewa anyhow, umoja wapo. Yaani huyu anaongea B, mwingine anaongea C. Kwa hiyo to be united is very important. To be one is very important. Haya, kingine tena wanasema tembo hujifunza kwa haraka kutokana na mazingira. Umeona? Kwa hiyo kama tembo anaweza kujifunza haraka kutokana na mazingira, hata wewe na mimi lazima tujifunze kwa haraka kutokana na mazingira. Ninaposema kutokana na mazingira, umeenda holiday Maldives, umeenda holiday like let's say America, and maybe umeenda Germany for holiday, umeenda kibiashara China. Hebu jaribu kuangalia wale watu wanaishije kwanzia airport. Jaribu kuangalia unapoenda majumbani mwao, kwenye sehemu za shopping, kwenye sehemu za kula, jaribu kulearn customer service, jaribu kulearn what they're doing over there, kwa sababu civilization na yenyewe uwaga inaletwa kutokana ukiangalia tamaduni mbalimbali au watu jinsi wanavyoishi katika nchi nyingine, nazo huleta maendeleo. Umeona eh? Kwa hiyo tunaona kama hizi nchi kama Egypt, labda niende mbali, ilikuwa inaongelewa sana kwenye civilization, lakini those days unaona kama ndio ilikuwa ni nchi fulani ambayo ilikuwa ni kimbilio, ukiwa una njaa, unataka kazi, those days, miaka hiyo, umeona. Kwa hiyo na civilization ilikuwepo huko, umeona eh? Haya, kingine tena, tembo ni mwaminifu. Maneno ya ushirikiano, ni mwaminifu tembo. Kwa hiyo tembo ni mwaminifu kwa wenzake. Kwa hiyo na sisi tuwe kwa wenzetu au sehemu yoyote tunapokuwa, tuwe waaminifu. Uaminifu ni kitu kimoja sana, ni mtaji mkubwa sana kwa mwanadamu, kwa sababu hakuna mtu anayekushuku. Chochote utachokitaka, chochote utachokihitaji utakipata on time kutokana na uaminifu wako. Umeona? Nimemaliza tembo. Na kuja number 4. Number 4 ni mnyama kangaroo. Kangaroo ni mnyama ambaye tunaona sana kama Australia. Umeona ana tabia ya kutorudi nyuma. Yeye anasonga mbele. Sasa na hii itufundishe na sisi tusiwe watu wa kurudi nyuma. Tuna focus mbele. Unapokuwa unaangalia nyuma unaleta distraction nyingi sana. Unaanza kuangalia kule ulikopungukiwa, ilipokuwa nini, umeona. Lakini tukianza ku move forward tunasahau mambo ya nyuma, tunazidi kuendelea. Mfano mdogo Australia. Australia nataka niongee kidogo tu. Australia, chanzo cha wale wa Australia wengi, acha wale original wale kama Wahindi wale wa Australia, no, naongelea kama wazungu. Wengi walikuwa wafungwa, walikuwa wanatupwa kule watukutu kutoka Uingereza miaka hiyo. Imagine wanachukua Uingereza wanaenda kuwatupa kwa Australia. Lakini wao hawakuangalia nyuma kama sisi ni wafungwa watukutu, hapana. Walikaa wakaendelea kujenga ile nchi and then now we know it's a great country. Umeelewa, ambao watu wengi sasa wanaenda, wanataka maisha mazuri, unaona they have so many things vizuri kwao. Umeona? Na kwenye nembo yao ya bendera wanatumia mnyama kangaroo. Maana yake hawarudi nyuma. Sasa na wewe usirudi nyuma kama yule mfungwa alienda Australia and then the kala achieve. Kwa hiyo usibaki nyuma, kurudi nyuma, oh ilikuwa hivi, ilikuwa vile. No. You have to stop, focus, move forward. Na utakuwa katika mambo mazuri. Nimemaliza mnyama namba 4. Sasa ninakuja kwa ndege. Huyu ndege nampenda sana, anaitwa tai. Umeona sifa za tai. Sifa za tai, kwanza huona mbali sana wakati katika mawindo yake. Sasa hii inatusaidia hata sisi tuone mbali, kwa sababu mbali maana yake unakuwa una focus kwa mbali kuangalia opportunity, kitu gani unaweza kukipata. Yaani wewe uangalii tu kwa karibu, unaangalia mbali, unaona kwa mbali, umenielewa vizuri? Kwa hiyo ukichukua hii sifa ya tai, anapoangalia mbali inafanya nini? Ina Msaidia kuona mawindo anayotaka yeye na vitu kama vile. Na wewe ukianza kuangalia kwa mbali itakusaidia kuona opportunity nyingi, umeona, kuliko zile za kuna mtu mwingine ukimweka tu hapa karibu watu haoni hata mbali pakoje. Namba hiyo sifa ya tai. Nyingine, tai huruka juu sana peke yake. Umeona, wala hana ndege mwingine. Kwa hiyo na sisi hii tusaidie kwamba una uwezo wa kwenda juu kwenye maongezeko yako, kwenye kumiliki na kitu kingine, bila kuona yote, bila mimi fulani siwezi, bila ya mtu yule siwezi, sina watu wengi. No, alone you can do it. Kama tai anaweza karuka juu peke yake, hata wewe unaweza kuruka. Umeona? Unaweza, ninaposema kuruka, unaweza ukawa peke yako, wala isikukwaze kwamba kwa vile sina mtu around me then I'm not gonna achieve it. No, you can still do it kama tai anavyoruka peke yake. Tabia nyingine ya tai. Tai hupenda mvua yenye upepo mkali sana. Hapa ni wakati ndege wengine wamejificha, lakini kwa yeye haogope na anaifurahia ile mvua na upepo mkali. Maana yake ni nini? Kwenye changamoto yeye anafurahia, na kwenye changamoto haogopi changamoto, number one, na kwenye changamoto anapata fursa kwa pale, kwa sababu ndege wengine wamejificha, vitu vingine vinaonekana, yeye anakula. Kama kuna ndege, kuna samaki, kuna vitu vingine anaweza akavipata kwa uharaka sana. Sasa na wewe au mimi tusiogope pale panapokuwa na shida kubwa, pale ndipo kuna fursa zetu. Mfano, kuna wakati wa corona wengi walijifungia ndani, wengi waliogopa, wengine walikuwa wanahisi watakufa, lakini that's the time a lot of people they made money. Wengi wamekuwa matajiri kwa kuuza let's say mask, kuna nyingine zile ilikuwa za zile za kujipaka mkononi. Umeona eh? Na wametajirika sana na hawakuogopa kwa sababu that the time walikuwa na opportunity, wengi wakawa wamejifungia. Umeona eh? Alafu kingine tena, tabia nyingine ya tai. Tabia ya tai nyingine ni kwamba yeye huwafundisha watoto wake kuruka. Anachokifanya tai, kwenye kile kiota chake anaweka miba, alafu anaweka manyoya. Akishaona kama wanaanza wamekuwa kuwa kidogo, anatoa yale manyoya. Kwa hiyo anapotoa yale manyoya, wale watoto wa tai wanakuwa wanaumia wakikanyaga nini? Ile miba. Kwa hiyo wanaanza kujiforce kuruka. Kwa hiyo wakijiforce kuruka, ndipo tai anawasaidia kuruka na tayari wameanza maisha yao. Kwa hiyo na sisi haya tuliojifunza, tusisahau watoto wetu. Umeelewa? Tusiwalegeze legeze, kuwabeba beba, kuwalishalisha. Umeelewa vizuri? Mwisho wa siku watakuwa mzigo kwetu. Wakati tunapoona tayari wamekuwa, tunaona wana tayari ya kujimudu, tuwaanze kuwatengeneza kama watoto wa tai, kuruka na kujitegemea wenyewe. Alafu kuna neno moja nataka kuliachia hapa kabla kipindi hakijaisha. Wanasema wangojao Bwana wataruka kama tai, watapewa nguvu mpya, watatembea bila kuchoka. Nasema asanteni sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Una swali, una maoni, drop hapo, takurudia na majibu hivyo. Na kingine, kasome au kajifunze zaidi hizi tabia za wanyama. Utaona mimi nimeongelea tu kwa kifupi, sijataka kipindi kirefuke. Kwa hiyo na wanyama niliowataja, na wewe kwa muda wako kajifunze, uone ni kitu gani unaweza ukakiachieve kwenye kujifunza huko. Jamani, sitaki muda sana, nawapenda wote. Take care, bye.